Kuna kawimbo walikuwa naimba zamani. Anasema njia ile ni nyembamba iendayo zimani, njia ile iendayo ni wachache, ni wachache, ni wachache waendao njia ile. Umeiona eh? Unaionaje kwenye ndoa yako? Ni pana au kamesonga? Lakini maana yangu sikutaka kuhubiri hayo. Maana yangu naponya vijana ambao bado hawajaharibikiwa. Nyie wazee wengine mlishaharibu tayari. Una mitoto tayari. Sasa wewe hata tukisema tukupake na nini, ulishaharibu tayari. Kapambane na hali yako. Utakavyosolve matatizo ya watoto wako hao, kapambane. Mimi sikupi njia wala mbinu, mwambie Yesu akuongoze. Lakini nataka niseme na vijana hawa ambao bado hawajaharibu. Niwaambie kijana, tunza maisha yako. Dada yangu amesema hapa kwa uchungu mkubwa, akasema usiache wokovu, usirudi nyuma na ukafanya mambo ya ajabu yatakukosti. Tuulizeni wazee wenu. Kuna wazee hapa hawana amani kabisa. Alilivuruga akiwa kijana. Sasa hivi ni ngumu. Unajua kuna wengine wanateswa mpaka leo. Wamekonda wazee wa watu. Kwa sababu anayemtesa ni kale kamama alizaa nako kisiri. Na kale kamama kako na namba ya mkewe. Kwa kila wakati kanaitisha hela. Kanamwambia naomba laki. Napata wapi 100? Sasa nimwambie. Na unaona ulivyo mtu wa thamani katika jamii. Maana wakati unafanya ulikuwa kijana wa kawaida tu. Hukujua kama utakuja kuwa mtu wa maana. Wengine wewe fikiria tayari umeitwa kuwa mchungaji. Ulilikoroga kabla. Alafu kale kamama kanasema nije kwa church. Nije kwa church niseme. Hapana, hapana, hapana. Kakope benki. Kuna wazee wana madeni wake zao hawajui. Kuna wakati unamuongelesha bwana yako yuko mbali. Unasema we nani amesema watoto fizi madaftari na kutoka. Unasema we. Kumbe anawaza message ya kale kamama. Kanamwambia nitakuja nyumbani, nitakuja kanisani, nitakuja ofisini kwenu nilete na mtoto. Unafanyaje sasa? Wewe angalia mzee yeyote hapa, mwangalie macho yake. Kama ni miongoni mwa wanaoteseka, hivi naongea amebadilika sura. Hivi naongea anasema mchungaji, amejuaje huyu mchungaji atakuwa mchawi? Amejuaje kweli nateseka na kale kadada, nateseka na kale kamama. Na sasa wengine bora uwe na kamoja, wengine wako sita. Wote wanamsumbua, wote wanamuitisha hela, wote alilikoroga. Vijana mlioko hapa na waonya katika jina la Yesu. Msiende njia ya baba zenu ambayo walikosea, ambayo walichemka. Wewe leo Mungu amenituma nikuwaishe, usiingie kwenye majanga hayo. Tulia na mke wako, tulia kabisa, tulia upate mchumba wa maana, umuoe. Hiyo zaazaa itakugharimu, itakugharimu. Na kuna tumama tungine hivi naongea hapa kanasema ni kweli baba. Kuna mzee mmoja nimemkamata. Ananilipia pango la nyumba, amenifungulia saruni, amenifanyia hiki. Yaani kweli akikataa na mlipua. Na wengine mnanifuatia mitandaoni, tabia zenu ni hizo. Ndio nawaonya vijana kwamba acha hiyo tabia.
Itakugharimu.